Wananchi hao wametoa malalamiko hayo kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Bwana Fadhili Maganya alipotembelea baadhi ya miradi katika wilaya hiyo, tatizo ambalo pia limezungumziwa na baadhi ya viongozi.
Hilo swala ni zito sana kusema ukweli, kwa sababu wanajulikana na wanaeleweka. Mkuu wa wilaya mpongeza sana na amefanya kazi kubwa sana na bado wapo.
Wananchi wananyanyasika. Tusipokusemea sisi wana Chama cha Mapinduzi, wanasema vyama vingine tunaonekana kwamba sisi CCM hatusemi. Sheria iko wapi ya ardhi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuna mgogoro kata ya Mapinga ambao baadhi ya matapeli wa viwanja wameenda kuvamia eneo pale la Simba Motors, lakini mkuu wa wilaya na timu yake wameweza kushughulikia sambamba na mkuu wa mkoa.
Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Bwana Shuaibu Ndemanga akaelezea hatua zinazochukuliwa kudhibiti tatizo hilo na kubainisha kwamba baadhi ya watuhumiwa tayari wamekamatwa na wengine wameanza kurejesha fedha walizowatapeli wananchi na pia wawekezaji.
Tunakamata mmoja baada ya mwingine, na huyu tuliomkamata mwenyekiti ametapeli mwekezaji zaidi ya milioni 200. Amejitengenezea eneo sio lake, katengeneza mwenyekiti wa kijiji wa hewa sio wa kweli, ametengeneza mwenyekiti wa kitongoji hewa, kila kitu kilichoko pale ni hewa hewa hewa, mpaka jamaa akatoa pesa. Kwa hiyo tumemkamata na anatusaidia kuwataja na wenzake mpaka mgao, huyu alipata milioni 20, huyu 15, nao watarejesha kwanza fedha, alafu tunaendelea na taratibu zingine za kisheria.
Kwa upande wake Bwana Maganya amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika kwa kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na vitendo hivyo, wakiwemo baadhi ya viongozi, kwani wapo na wanafahamika ili waweze kushughulikiwa.
Inafika pahali mwananchi sasa anakosa imani na serikali. Akikosa imani na serikali, manake ana imani na Chama cha Mapinduzi. Lakini migogoro mingine, na ninyi wana CCM wenzangu mko hapa viongozi, mnaisababisha ninyi, kitu ambacho sisi hatutakuwa tayari. Mheshimiwa Rais hapendi hayo na anatoa shime kwenu ninyi watumishi wa serikali yake kwamba tatueni migogoro kwa wakati.
Bagamoyo ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Pwani zenye historia kubwa ya fursa nyingi za uwekezaji ambayo kufuatia maboresho ya miundombinu yanayoendelea kufanywa na serikali yamevutia wawekezaji wengi wa ndani na nje ya nchi. Kutoka hapa Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.